Oya, mambo vipi?
Shwari, mambo ni aje?
Fresh, mishe vipi man?
Ah, taratibu.
Michakato ya maisha
Ah, mambo yanaenda.
au sio?
Yes.
Ndio. Vipi, unajishughulisha na shughuli gani kwa sasa?
Ah, kwa sasa mimi najishughulisha na shughuli ya biashara, mjasiriamali mdogo mdogo.
Hongera bwana.
Ah, taratibu tuna ganga ganga hapa kazi tu.
Ndio, lakini inalipa vizuri, sio?
Ah, biashara yenyewe tunaweza tukasema hailipi au inalipa, yani ingia ufanye uangalie.
Au sio?
Yeah.
Ndio. Leo tumekuita hapa.
Mm.
Kama kawaida tunashukuru kwa mwitikio wako tumeupenda.
Ndio.
Ndio. Umetuambia una kitu ambacho unataka kushare nasi.
Mm.
Ndio maana mpaka sasa hivi tumeweka kamera zetu hapa.
Mtaani kwenye misiba, harusi ndo tunapiga misosi tunarudi chuo. Ko maisha yale yani yalinifanya mpaka leo nishindwe kusahau, kwa sababu tulishuka kuonekana sasa, huyu ni mtoto wa nani, huyu ni nani, kwa nini yeye ni misibani, yeye ni maharusini. Ndio yalikuwa ni maisha tukahisi kama ni ya kawaida sana. Kwa hiyo ni changamoto ambayo mpaka leo hakika siwezi kusahau katika maisha. Ndivyo ndugu mtangazaji.
Ndio, labda katika changamoto hizo kuna jambo lolote ambalo unaliona, sababu changamoto ni za kawaida kwa mwanadamu. Labda wewe ilikuwa kuwa vipi mpaka changamoto hizo ukazichukulia kama changamoto muhimu sana ambazo katika maisha yako huwezi kusahau?
Ni changamoto muhimu kwa sababu ni kitu ambacho sikuwahi kukipitia kabla na haikuwa kwamba ni moja ya mazingira yangu, hapana. Ilikuwa ni nje ya mazingira, ni kitu kigeni kilikuja ghafla. Kwa sikuwahi kukiona kwamba ni kitu ambacho naweza kuishi nacho. Kwa hiyo nikahisi ni changamoto, nikakichukulia kama fursa. Na ndivyo mpaka leo tupo.
Iko chuo kwa ukisoma kilikuwa kinajihusisha na mambo gani?
Chuo tulikuwa tunasoma, tulikuwa tunajihusisha na mambo ya kusomea, tulikuwa tunasomea masuala ya kompyuta.
Masuala ya kompyuta, labda changamoto zipi ambazo ulikuwa unazipitia katika kusoma kompyuta?
Changamoto zilikuwa nyingi sana, changamoto zilikuwa nyingi kwa sababu maeneo ya chuo tulipokuwa tunasomea kulikuwa na changamoto ilifanya mpaka masomo yakawa na changamoto, kwa sababu walimu walikuwa hawapo, vifaa vilikuwa havipo, kwa ikawa ni jina kama tunasomea kompyuta, alafu mwisho wa siku hakuna kilichoendelea.
Ndio, sasa katika mazingira uliokuwa ukiishi umesema chakula kilikuwa shida na mambo mengine. Sasa tunakuona leo kwa sababu wote tunajua kwamba usipokula lazima lolote litokee, unaweza tukapata umauti wako au mambo mengine. Sasa wewe ilikuwa kwa vipi mpaka ikafikia hatua ukawa una survive, unakula mpaka chakula unakuwa?
Yani sisi pale tulitengeneza mfumo, chakula pale chuo kilikuwa hakipo, huduma nyingine zilikuwa hadimu, kwa hiyo tuliweza kusurvive. Ndio maana nimekuambia kwamba mwanzoni sisi tulikuwa tunaenda mitaani tukijua kwamba Mazwi kuna msiba, ujue msiba umeingiliwa, tunaenda na softi, tunaenda kuchukua chakula, tunakuja kuweka kwenye makontena. Unaona, tunaweka kwenye makontena, msosi huo kama ni stafu, kama ni wali, ni nyama, tunaweka kwenye softi. Tunakuja kuweka kwenye mabegi zetu pale, tunatulia. Kwa hiyo kila asubuhi tunachukua wali kidogo ambao tumehifadhi, tunaweka. Vile vile unakuta kila mtu anawindia begi lako. Ikiwa begi linasikika harufu ya wali, mtu anasikia harufu ya wali, anakuibia. Kwa hiyo tuliishi kwa mazingira magumu kiasi hicho, kula kwa kuombaomba, mpaka mwisho wa siku tukaamua tukasambaa vyuoni pale, kila mtu akajua namna gani anaenda kuishi mbele.
Sumbawanga ni moja kati ya mikoa inayosifika sana kwa masuala ya uchawi. Sasa vipi wewe katika mazingira yako ya chuo ulipokuwepo pale, vipi umewahi kushuhudia au kupitia mkasa wowote unaohusiana na masuala ya uchawi pale?
Maswala ya ndumba yapo na tulia kuyaona pale, kuyashuhudia maswala ya ndumba, kwa sababu pale chuoni pale kulikuwa jamaa moja hivi alikuwa mbabe sana, kwao walikuwa wanasikia kuna uchawi. Kwa hiyo yule mwalimu mmoja alikuwa pale, naye alikuwa ni mwalimu fulani anatokea Mbeya. Kwa hiyo naye Anajikubali kule kwao kwamba kuko vizuri. Kwao waliwahi kushikana na kutambiana uchawi pale, tukashuhudia tukasema kweli Sumbawanga kuna uchawi.
Alikamatwa vipi?
Kukamatwa kwamba
Alikamatwa vipi? Alikutwa na wanga au inakuwaje?
Walitambishiana kwamba wewe uniwezi mimi na namna gani na nini na nini, kila mtu akaweka tambo zake pale. Mwisho wa siku tukaingilia kati, akasema mimi wewe nitakuua kwa dakika ngapi, wewe si uniwezi na nini na nini, yani uchawi wa maneno ule pale ulionekana. So tukasema kweli hapa, kwa sababu mtoto mdogo kama huyu anaongea uchawi wa maneno, basi huenda anamaanisha.
Hujawahi kushuhudia labda hata jini siku moja lapita?
Jini sije kushuhudia.
Je, kushuhudia au labda mazingira fulani ambayo wanashawishi kwamba kwa mazingira haya ya ni mazingira ya kichawi, tofauti na hayo maneno uliokuwa ukiyasikia mwanzo.
Mazingira ya kichawi sijawahi kuyaona Sumbawanga pale, lakini nasikia hivyo pia na kusikia na maneno kama hayo na nachukulia kwamba ni kweli, ndio.
Basi sawa, asante sana kwa kushiriki. Tuonane kipindi kijacho.
Okay.